Mtazamaji wa Mtoro TV, niseme tu Mwenyezi Mungu aliposema tafuteni elimu hata katika miji ya China alimaanisha. Na ndio maana hapa Mtoro TV tuko hapa Bicha katika wilaya hii ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, ama niseme jiji la Dodoma. Tumekutana na kituo hiki cha Al-Hafidh Islamic Orphan Center, kituo maalum kabisa kwa ajili ya watoto yatima, lakini pia kuwajenga kiimani, wahakikisha kwamba wanafanya kile ambacho kituo kama kituo kimeamua kuwafanyia wao. Leo tuko hapa, tuko na mlezi hapa Ukti Aisha. Ukti Aisha, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtoro TV tumepata taarifa, tumetoka Dar, tumekuja hapa, tumekutana na kituo chako hiki cha Al-Hafidh Islamic Orphan Center. Nini kwanza ambacho kimekupa msukumo wa kuanzisha kituo hiki? Tuanze na jina lako Ukti.
Alhamdulillah, mimi naitwa Ukti Aisha Khalfani Nobe, ni mkurugenzi wa kituo hiki au mlezi mkuu wa kituo hiki na ni muasisi wa kituo hiki cha watoto yatima cha Al-Hafidh Islamic Orphan Center. Nilisukuma kwa maana kwanza mimi binafsi napenda malezi. Katika moyo wangu napenda kulea, napenda malezi. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alinijalia kupata fikra na kupata moyo baada ya kuona wilaya yetu ya Kondoa kwamba kuna watoto ambao wameachwa na wazazi wao, hawana pa kwenda na pia wako kwenye mazingira magumu, hawana dini, hawaendi shule. Kwa hiyo ikabidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikajitahidi kuorganize kina mama wenzangu, kuwashauri kwamba kwani tusichukue ardhi kwa ajili ya kuwajengea watoto hawa, atakayekuwepo hai na salama atakuwa anaenda kuwasalimia pale kituoni na kuwasaidia. Kama hivi leo Mtoro Online mmepita, nafikiri kama wangekuwa katika nyumba zao wanaendelea kuteseka na hakuna mtu wa kuwasimamia, msingepita kuwasalimia na kupata mliowapata hapa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwanza mimi napenda malezi, na baada ya hapo tukachukua ardhi ambayo ni ekari 31.5 kwa ajili ya kuwajengea nyumba zao za malezi. Kwa ujumla nimejenga nyumba ya watoto wa kike na nikajenga na nyumba nyingine ya watoto wa kiume, bweni la kuishi. Nikajenga na jiko kama mnavyoona, na hapa tuko masjid. Lakini sio najenga nina uwezo, isije nikaonekana kwamba mimi labda ndo tajiri mwenye uwezo. Hapana, ni kwa ufadhili wa hisani za watu mmoja mmoja mwenye imani, na pia kikubwa kabisa ni kufanya makongamano tangu mwaka 2000 mpaka leo 2021 nafanya makongamano ya kina mama. Kila mwezi wa 9 huwa nafanya kongamano na kuwahusia kina mama na kuwachangisha fedha ili kwa ajili ya kuleta manufaa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba ndicho kilichonisukuma na kuwaonea huruma na kutia imani, na kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ana mali yatim ka hataini fil janna. Niliposoma pia hadithi hii ilinifikia mahala kwamba mimi inshallah nikiwalea hawa watoto yatima na kwenye mazingira magumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanijalia mimi kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa ushahidi huu nikapenda sana kuendelea kuwalea, na pia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kikipenda kitu lazima ujitahidi kukitekeleza kwa weledi zaidi, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kuwa mkweli na kuwa mlezi mwema kama hivyo mlivyoona wanahifadhi Qur'ani na walimu wao, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wa kweli na tuwe waaminifu hapa duniani na kesho akhera.
Na kwanza tukupongeze sana juu ya hili hiki ambacho unakuwa umekifanya.
Asante.
Taratibu labda za kuwapata vijana hawa kutoka majumbani kwao ama kutoka kwa walezi wao ambao baada ya wazazi wao tu kufariki wanakuwa kwa chini labda ya walezi. Taratibu za kuwapata unafanyaje?
Taratibu za kuwapata kwa sasa, kwa kipindi cha mwanzo, kwa sababu nilikuwa na vijana ambao nawafahamu mtaani kwetu, na nilikuwa kidogo kipindi cha nyuma mpaka nichukue hii eneo, nilikuwa nimesafiri kwenda Dar es Salaam. Kwenda Dar es Salaam kurudi, nikapokewa na kijana ambaye ni yatima na baba yake alipigwa na jiwe akafariki, basi mama yake kidogo akili yake sio nzuri, wala watoto wakawa stendi wanashughulika kutafuta riziki. Nikamchukua yule kijana anaitwa Abubakari, akanichukulia mzigo na toroli ambayo wanaita hizo toroli za kusukuma mpaka nyumbani. Nilipofika pale nikamlipa shilingi 1500. Sasa baada ya kumlipa 1500, mimi nikawa nimesahau mzigo wangu kwenye basi, nikampa 1500 yakarudi. Narudi nikamkuta kwenye njia panda anapigwa na kibaka mlevi, na huyo mlevi namfahamu kwa sababu ni watu wanaoishi hapa. Anampiga na mnyang'anya ile pesa. Sasa wakati kumnyang'anya ile pesa, mtoto analia, nimepewa mimi na mwalimu Aisha, nimemfanyia kazi, anavolalamika nikamkuta. Sasa mimi naenda stendi kufuata mzigo wangu uliosahaulika. Kwa hiyo katika ile hali mtoto anavojililia, mtoto alivyowekwa vibao mpaka uso umejaa wekundu, nikajisikia huruma sana sana.
Sasa nikabidi nimwambie kama kaisha kunyang'anya, na kamwahidi pale pale mbele yangu. Aliposikia nimefika, alivyoniona akasema tutakutana stendi na tutajua leo utalala wapi. Sasa ili kanitia mimi uchungu sana, na nikarudia kumpa ile pesa aliyonyang'anywa, nikampa ile kijana, mimi nikaenda stendi nikachukua ile mzigo nikarudi. Kwa hiyo niliporudi nikaanza haya makongamano hapa wilayani, nikafanya kulani hapo makongamano, nikaenda vijijini, nikatembea karibu wilaya na wilaya jirani kwa ajili ya kutafuta uwezekano wa kuweza kuchukua ile eneo kwa njia ya pesa kwenye serikali. Kwa hiyo nilipomwambia nilipie 1,800,000, nikafanya michango kuhangaika kote, ndipo nikawapata ile hao watoto. Lakini hao watoto nilivyomwanza yule mtoto mdogo wao, yeye mkubwa sikumchukua kwa sababu alishakuwa mkubwa. Yule mdogo wao nilivyomchukua, basi ikabidi na wengine wakapatikana hapa mjini, lakini si wafati, bali kwa sasa wanajua kwamba pale kuna kituo cha watoto yatima, wanakwenda kwa serikali ya mtaa, masharti waende serikali ya mtaa watolee ushahidi, na vile ustawi wa jamii wilaya waende watolee ushahidi kwamba kuna barua wanatuletea sisi. Kwa hiyo kutuletea sisi kutuomba nafasi, kwa hiyo tunamwambia ana miaka mingapi, tunajua kasoma labda shule vipi, anatueleza historia, na tunakuwa na wadhamini, wanajaza wadhamini tu wa jirani au ndugu kama watapatikana, wanajaza fomu. Kwa hiyo kuna mdhamini wa kwanza, picha ya yule mtoto, alafu picha ya mdhamini wa kwanza na picha ya mdhamini wa pili, na mimi ni mdhamini ambaye nimemlea watatu.
Bi maana kwamba kunakuwa na fomu maalum za kijana ambaye unakuwa unamchukua.
Kunakuwa na fomu maalum za kujaza. Ndio.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tujifunze kupitia madrasa zetu, na leo tuko hapa jiji la Dodoma, wilaya hii ya Kondoa, eneo hili la Bicha, ambapo tumekutana hapa na Ukti Aisha, mlezi ama mkurugenzi wa kituo hiki cha Al-Hafidh Islamic Orphan Center katika harakati zake. Shughuli unaifanya hii ni kubwa sana, na zaidi kama unavyosema kwamba wewe sio tajiri, lakini umefanikiwa kujenga bweni labda la wasichana na bweni la wavulana ama la watu wa kike na watu wa kiume, na harakati zinakuwa zinaendelea.
Naam. Ndio.
Kilio chako kimeifikia Mtoro TV, tumeamua kuja hapa.
Inshallah.
Wanataka kujua kile kilio chako kisababisha mpaka wanahabari tumekuja hapa Bicha.
Inshallah biidhnillahi kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kujenga mabweni mawili na msikiti na nyumba kote za watoto, na alhamdulillah manufaa, changamoto ziko nyingi sana. Lakini manufaa niliyoyaona kwamba nimejitahidi vile vile kufanya hayo makongamano na kushirikiana na baadhi ya watu, nikajenga shule ambayo iko Bicha Islamic iko hapa chini, na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano wa Waislamu na kwa ushirikiano ambao unakuja kushirikiana na mimi kunipa pongezi kama nyinyi mlivyokuja. Lakini pia nitoe manufaa kwamba shule ile inaongoza kuanzia mwezi 2018, 19 na 20, tumeongoza shule ni ya kwanza kiwilaya na kimkoa, inashika nafasi nzuri, na tahfidhul Qur'ani tuko vizuri, na masomo mengine kama nilivyoambiwa na wale walimu wangu wasaidizi. Changamoto namba moja kabisa, roho yangu inaniuma mimi mwenyewe kwa kujitolea niko vizuri, lakini roho inaniuma ni kwa hawa wasimamizi wangu. Kwanza namba moja, kuanzia mkuu wa shule anasomesha kwa ajili ya la ilaha illallah pamoja na walimu wake, na hivi mkuu wa shule ameenda kwenye semina maalum, lakini wanafundisha kupitia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nikisema hivyo na maana hawana mshahara, 25% inawezekana kupata ndio tunawapa, lakini haiwasaidii. Kwa hiyo kwanza kabineti yangu ya tahfidhul Qur'an kwa kweli kama alivyosema mwalimu, ni kitakachojaliwa kupatikana ndio tuwape, kwa sababu bado hatuna ile namna ya mapato ya kupatia mapato kuweza kuwalipa hao walimu. Changamoto ni hizo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hakika wapi tunaelekea? Mama kama huyu jasiri ameamua kujenga kituo hiki, lakini pia amefanikiwa kujenga vyumba viwili ama vitatu kwa ajili ya kuhifadhi watoto hao waweze kulala sehemu moja. Walimu ambao wanawafundisha hawa watoto, subhanallah, utaishi vipi kwa insha Allah, insha Allah, insha Allah? Vipi Muislamu ushindwe kuguswa na hili? Nikwambie, kituo hiki cha Al-Hafidh Islamic Orphan Center kiko hapa Bicha, pembeni tu barabara kuu inayoelekea Kiteto, Manyara na maeneo mengine kaskazini mwa Tanzania. Vipi usiguswe na hili? Ukti, changamoto ya pili, hebu tuendelee.
Changamoto ya pili, baada ya walimu wangu hawapati chochote, changamoto nyingine ya pili, kama mnavyojua ulimwengu wa sasa na maendeleo, shule ipo na watoto wapo. Changamoto ya pili kwamba alhamdulillah inalitupa kwa Waislamu ambao wanasikiliza, hatuna bwalo la chakula, na kila siku serikali wanatuambia tujenge bwalo la chakula, watoto wale vizuri kwenye bwalo lao, na isitoshe ili waendelee na masomo yao. Changamoto ya tatu ambayo tuko nayo ni kutokamana na hali halisi ya ujenzi, kwa sababu tulijenga kwa jazba na mama yangu, tukajenga majengo, mtayaangalia jengo la kiume na la kike limesogeleana.
Kwa hiyo watoto wameshakuwa wakubwa, na wakati ule najenga watoto wa kike ndio walikuwa wakubwa, wa kiume walikuwa wadogo. Kwa hiyo changamoto nyingine anahitaji kama ningeweza kusaidiwa kuhamisha lile jengo la lile ambalo la jengo la watoto wa kiume wanapolala, ile nyumba yao ihamishwe ijengewe pembeni mbali kidogo na eneo la watoto wa kike, kwa sababu nami katika malezi yangu hili ni ndoto ambayo ninaiwazia, ningepata mtu angeweza kunisaidia. Changamoto nyingine wallahi ni kubwa na ni ya kusikitisha, kama mnavyoona eneo ni kubwa, halina uzio. Hata jana hapa Mtoro Online kama mmekuja jioni mmekuta tunagombana na fisi hapa, wanakuja. Je, ikija kwa mfano ikaja kwa ikamnani ikamjeruhi mtoto, ikamjeruhi mwalimu, ikamjeruhi mlezi au walezi kukosa imani wakawakimbia watoto wangu, tutaenda wapi? Kwa hiyo tunaomba pia msaada wa eneo, mtu akijaliwa kuja, hatuteki pesa zenu, kwa sababu mara nyingi walezi watoto yatima, mimi ninavyoangalia tunakuwa kama tunadharaulika vile, tunapenda tu labda tunaonekana kama tunahitaji tu maslahi yetu. Hatutaki maslahi ya aina yote zaidi ya kutaka maslahi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nilipo na watoto 130, lakini wapo wawili wachanga ambao nimeshindwa kuwaleta hapa. Kuna chumba takuonyesheni, baridi inapita sana, nikawaomba hawa au nani hawa kamati yangu wanakaa mjini, tumewachukulia chumba mjini, na hivi nikasema niwabebe kwa sababu mmoja ana siku 43 tangu tumewachukua, wazazi wao wamefariki, na mmoja ana siku 37. Kwa hiyo nimeshindwa kuwaleta hata Mtoro Online, ngaje mwachukue picha pale muangalie, na kuna watu wamenishauri niwabebe labda nije nao huku, nimeshindwa. Labda nikasema kama mtanisikiliza, mmoja akaenda kuwachukua wale watoto wachanga na walezi wao. Wale walezi wenyewe wanahitaji malipo. Kwa hiyo nafuta kusema kwamba hizo ndio changamoto, tunaomba na uzio upatikane ili walimu waishi kwa vizuri. Nimepata mengi sana, nitaongea mengi hamta, yani alhasil kwa jumla ni mengi. Kwa mfano kuna ng'ombe watoto yatima tulipata msaada tukawachunga, akaja akachomwa, akapigwa mshale ng'ombe akafa hivi hivi, watoto wanaangalia. Haya tusipanga tu hatuangalie vizuri kwamba wakapita humu mwezi kuja kutu wanalikotaka kuangalia angalia mambo, basi kawa ni mtihani. Kwa hiyo naombeni, hilo ni changamoto kubwa kubwa sana, na hatutaki sisi pesa mtu akatuletea, aje mwenyewe angalie. Leo Mtoro Online mmefika, aje mwenyewe angalie, afanze atakapoishia basi aendelee.
Mimi naleta nondo, mimi naleta mchanga, mimi naleta simenti.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa masikitiko kabisa, hata sura yangu ikiwa imesawijika kushibishwa maelezo haya na Ukti Aisha, mkurugenzi wa kituo hiki cha Al-Hafidh Islamic Orphan Center. Vipi wewe usiguswe? Eneo hili ambalo liko hapa ni takriban ekari 31 na nusu hivi ama 31.5, lakini pia pembeni kwa kumezungukwa na misitu mikubwa na midogo. Wanyama huwa wanakuja hapa na vijana kama hivi ambavyo unawaona huku nyuma yetu tuliko mimi na Ukti Aisha, vijana bado ni wadogo, hawana uwezo wa kupambana hata na mbwa mdogo. Kikubwa tumsapoti Ukti Aisha. Ulichojaliwa usimtumie yeye, anasema njoo wewe mwenyewe angalia, mimi nitafanya kitu hiki, mimi nitatengeza uzio mpaka hapa, mimi nitahamisha ili bwalo ili kutoka hapa, ama bweni kutoka bweni hili nitalihamisha kutoka hapa kujenga jingine hapa, ikiwezekana hata la gorofa. Watoto 130 na inawezekana wakawa wanaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Hapa tumepata taarifa nyingine, kuna vichanga hivi viwili siku 35 na huyu mwingine takriban siku anakaribia siku 50 sasa, bado wachanga kabisa, hata miezi miwili mitatu hawajafikisha hawa. Vipi tushindwe kuguswa? Vipi tushindwe kusaidia? Vipi tusimuunge mkono Ukti Aisha? Ukti Aisha, taarifa hizi sisi tunazifikisha na hata dunia nzima sasa taarifa hizi zitakuwa zinaonekana na changamoto hizi watakuwa wanazipata. Lakini je, wanataka kuwasiliana na Ukti Aisha mwenyewe, nambari yako ya simu?
Naam, kabla sijataja nambari ya simu, Mtoro Online sisi tulikuwa tuna takriban kama miaka mitatu mlezi wetu Dar es Salaam ambaye alikuwa anaitwa Sheikh Zubair, Allahumma ghafir lahu wa rahmaskana fil janna, alifika hapa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kabla miaka tangu amefariki, kwanza salamu hizi ziwafikie Mtoro, mashehe wote wa Mtoro, Sheikh Abasi na wote waliokuwepo pale kwa Mtoro, kwamba sisi
Mtazamaji wa Mtoro TV, Sheikh Zuberi aliyetajwa hapa ndiye aliyekuwa imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Sisi ni Mtoro Online TV tukitokea Masjid Mtoro, na imamu wetu ndo alikuwa mlezi wa hiki kituo. Na mufti.
na kama miaka mitatu hivi tangu amefariki, tulikuwa tuna ikifika mwezi 25 tulikuwa tunaletewa baraka kidogo, yeye ndo alikuwa anapewa, alikuwa anapita kwa Sheikh Awadhi na anapokea yeye, ananipigia simu na kuja kuchukua. Lakini tangu marhum kipenzi chetu walikuwa wanakuja hapa na kina mzee Katungunya, tangu amefariki hatujapata ile baraka tena, na baraka nafikiri kwa nitoka kwa mzee.
Naam. Naam.
Sasa natoa taarifa kwa sababu ili wakipata taarifa kina Sheikh Abdallah, kina Sheikh Abasi, nafikiri wataendelea kushughulikia ngaje mwaka huu tukakumbuka, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia kwenye chakula.
Abasia, naam.
Changamoto nilizozitaja ni pamoja pia na chakula watoto kama unavyoona, mavazi, siku za sikukuu, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa namba yangu ya simu nirudi kwenye elezo ulioniambia, namba yangu ya simu mtu akitaka kuwasiliana na mimi ni 0784 85 99 03 na pia 0714, namba hizo hizo nilizozitaja.
Mtazamaji wa Mtoro TV, haya ni ambayo nimeweza kuandalia kutokea hapa Al-Hafidh Islamic Orphan Center, kituo hiki cha kulelea watoto yatima. Changamoto ni nyingi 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 nyingi, tuungane. Nimelazimika kufika hapa kukuandalia kipindi hiki na kukileta kwako ili uangalie wapi utaanzia katika kusaidia kituo hiki. Wasiliana na Ukti Aisha kwa nambari za simu hizi ambazo zinapita hapa chini, 0784 85 99 03. Hii ni namba yake ambayo anapatikana muda wote. Wasiliana naye, Ukti, mimi naitwa fulani, niko sehemu fulani, nataka kuja hapo baada ya kuona taarifa zako hizi. Atakupokea, atakuelekeza pa kushuka na utakuja kukiona. Haya ni machache tu, mengi ungana nasi, subscribe Masjid Mtoro tuweze kukudadavulia hatua kwa hatua kutokea hapa Al-Hafidh Islamic Orphan Center.